ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wazawaju min alibadat, na jambo la kuoa ni miongoni mwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanaona jambo la kuoa ni jambo la kwenda kukidhi matamanio yake na mahitaji yake, kwa sababu ni starehe yake mwanadamu, basi anaona linamuhusu yeye kama yeye. Hapana, jambo la ndoa ni miongoni mwa ibada. Idha dakhalat fihi niyatu saliha, pindi itakapoingia kuoa kwako nia njema. Jaala Allahu min kulli shay'in zawjayn, amejalia Mwenyezi Mungu katika kila kitu kuna kike na kiume. Minal jamad, kutokamana na vitu ambavyo havina uhai. Kama wewe na mimi hatuwezi kutofautisha vitu ambavyo havina uhai, milima, majabali, kwamba kuna kike na kiume, lakini Allah jalla fi ula analifahamu hilo. Wa minan nabat, na kutokamana na mimea pia kuna kike na kiume. Wa minal hayawani wal hasharat, na kutokamana na wanyama na wadudu. Wa minal anasiyi, na kutokamana na sisi wanadamu kuna kike na kiume. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Allahu akbar. Allah anasema kutokamana na kila kitu kwenye ulimwengu tumeumba kike na kiume ili mpate kukumbuka kwamba Allah yuko. Kwa hiyo kila unachokiona kwenye ulimwengu kipo kike na kiume. Fa idha nawa al-insanu bizawaj, pindi anapotia mwanadamu nia ya kutaka kuoa, an yunfidha sunnatan nabawiyya, lengo anataka kutekeleza na kutimiza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahadha yakunu ibadatan lillah, hili litakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti katika hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa atazawaju nisa, na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ambaye ataamua kujitenga na sunna yangu na mwenendo wangu, basi sio miongoni mwangu, sio katika mimi. Wewe ambaye ukasema ya kwamba mimi sioi, mimi nitaishi miaka yote, lengo langu sitaki kuoa, wewe umejitenga na mafundisho na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno Mtume aliyasema wakati gani? Walikuja watu watatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja hawakumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampata mama Aisha radhiyallahu anha. Wakamuuliza mama Aisha, kaifa kana khuluqu nabii sallallahu alayhi wasallam, vipi zimekuwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mama Aisha akawajibu kwa ufupi zaidi, akawaambia kana khuluquhu alquran, tabia zake Mtume zilikuwa ni Quran. Yale yote mazuri unayoona ndani ya Quran ni tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yale yote ambayo ni machafu ndani ya Quran Mtume kajiweka mbali, siyo tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja akasema, mimi nitasimama usiku mzima, kila siku itakuwa nafanya ibada. Mwingine akasema, mimi nitafunga mwaka mzima. Mwingine akasema, na mimi sitooa kabisa. Lengo lao hawa mabwana waliona amali zao ni chache zaidi ukilinganisha na amali za nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati Mtume amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, vipi Mtume anafanya ibada kiasi hichi? Wale mabwana wakaondoka wakenda zao.
Mtume alipoingia nyumbani kwake kwa Aisha, akaelezwa na mama Aisha, jaa fulanun wa fulanun wa fulani, wamesema moja mbili tatu. Mtume aliwafata kwenye majumba yao, hakukaa kuwaita, aliwafata akamuuliza, wewe ulisema hivi na hivi, wewe ulisema hivi na hivi, na wewe ulisema hivi na hivi. Wakasema ndiyo ya Rasulallah, na hawakusema kwa lengo baya. Lengo lao, mtu hataki kuoa kwa ajili ya mwanamke atamshughulisha ili ibada yake itakuwa chache, ni bora asioe kabisa, ili yeye kila siku ni mtu wa ibada tu, kila siku mtu wa ibada. Na yule mwingine ambaye kwamba anasema mimi nitafunga milele, lengo lake ili aweze kujiepusha na kila aina ya anasa. Kwa sababu gani? Asaumu junna, saumu ni kinga. Sheikh, tuelewana vizuri Sheikh. Yule mwingine anasema mimi nitasimama usiku kila siku ibada tu, ibada, sitokuwa na time ya kupumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi ndiyo mcha Mungu wenu, kati yenu nyinyi hakuna mcha Mungu kunishinda mimi mtume wenu Muhammad. Na mimi nafunga, na kuna siku ninakula, kuna siku naswali, kuna siku nalala, na mimi naoa wanawake, na yule ambaye hatokuwa na hamu ya kufata sunna yangu si miongoni mwangu, sio katika mimi. Kwa hiyo unapooa ndugu yangu katika imani, ikawa nia yako unaunga mkono sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ibada. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 63, afwan 1063. Muslim kaipokea kwa nambari 1401. Sheikh Albani amesahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5572. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, idha nawa al-insanu, pindi anapotiania mwanadamu, ayuifa nafsahu bizawaj, ili aweze kuilinda na kuihifadhi nafsi yake kwa kupitia ndoa. Yani nia yako wewe unailinda nafsi yako usiweze kwenda kwenye tupu ya haramu, lengo lako ni hilo. Wa antaifa bihi wahidatun min banati almuslimin, na ili uweze kumlinda na kumuhifadhi binti mmoja miongoni mwa mabinti wa Kiislamu, ukaamua wacha na huyu nimlinde katika ndoa yangu katika kumuoa. Wa an yarzuqahu Allahu alwalada saliha, na nia yako na lengo lako ili Allah akupe mtoto mwema. Wayanwi an yuhasila fi baitihi, na ananuia ili apate kwenye nyumba yake, man tuinuhu ala ta'ati llah, yule ambaye atamsaidia kuifanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yukathira al-umma, na ili aweze kuujaza ummati Muhammad katika kuzaa. Fahadha kulluhu yakunu ibadatan lillah, haya yote yatakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata fil hadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka, hakika yako wewe Muislamu, lan tunfika nafaqatan, hauwezi kutoa chakula chochote, tabtaghi biha wajha Allah, wakati wa kutoa kwako kile chakula unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa thawabu juu ya tendo ulilolifanya. Chakula chochote, jambo lolote la kheri ambalo unalolifanya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakupa ujra, Allah anakupa malipo. Hata ma taj'alu fi fami imra'atik, mpaka ile tonge ambayo unaomlisha mke wako ni sadaqa. Subhanallah, subhanallah. Sadaka hii ni kwa wanandoa, sio kwa wenye vimada. Sheikh, kuna watu wana micharuko pembeni, kuna watu wana wanawake wa kuzini nao pembeni. Tonge ile ambayo utakayomlisha ukidai ni tonge ya mahaba, unapata dhambi. Lakini mimi na wewe ambao tulokuwa na wake tumeoa, ukakaa leo ukasema wacha nimlishe mke wangu, Ukafinyanga tonge ukaamua kumtumbukiza ndani ya mdomo wake kimapenzi na kimahaba, unapata malipo kwa Allah jalla fi'ala. Tunataka nini sisi? Haya, jiulize we mzee wangu, mwisho kumlisha mke wako ni lini? Wewe kijana mwenzangu, jiulize, mke ambaye ulomuoa lini ulimlisha chakula ukamwambia my honey, my sweetheart, my banana, sio kwamba leo acha hebu kula tonge yangu hii. Lini ulimlisha? Ikiwa unaona haya nje kutembea naye kumshika mkono, utamlisha chakula? Na sijui ile jambo huwa linakuwaje, mimi wala nishangaza sana. Yaani mke mpaka kwenda kumuoa inamaanisha ya kwamba kuna sababu zilizokupelekea mpaka umuoe yule mwanamke. Maana yake yule ndo keki yako, ndio kila kitu chako. Vipi waona haya nje kumshika mkono kutembea naye? Wewe uko mbele, mke yuko nyuma. Tena unamwambia fanya haraka, fanya upesi. Na hasa anapokuwa tayari ile shepu yake imepotea. Nikisema hivi sijui kama mnanielewa. Wanawake ndugu zangu katika imani wako nambari 3 tu. Hakuna namba ya 4 hapo. Namba ya kwanza vijana wanayokufa nao ni figure 8. Hiyo ndo maana yake. Piga ua. Kijana anamwangalia huyu nilompenda mchumba wangu ni figure 8. Maana yake juu kifua kiasi, hapa pana mwanya, alafu chini usiseme, mzigo ndo upo. Vijana wengi wanakufa katika hali hiyo. Nambari ya pili ni figure 6. Ni yule ambaye kifua chake kidogo alafu chini kuna mzigo. Hiyo ndo namba ambayo watu wanayokufa nayo nyingine. Lakini namba wanayoikimbia vijana wengi ni figure 9. Wajua ni mwili wa nani huo? Ni mwili wa simba. Simba huku mbele ni, alafu huku nyuma mwembamba. Sasa maana yake huku juu kumejaa alafu huku chini kumepigwa pasi. Sasa na wewe ndo mke ulompenda kama ni figure 9. Yaani unaona ukitembea yeye ndo bonsa, wewe sio bonsa. Si ulimpenda mwenyewe? Sasa wapenzi katika imani, yule mke wako ndani ya nyumba ukaamua kumlisha chakula ni sadaka. Huu ndio Uislamu, Sheikh. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 56, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3082. Ikhwata al-iman, namaliza hutuba yangu. Fa inna kathiran min almuslimin, hakika ya wengi miongoni mwa Waislamu, yaishuna ma yaishun, wanaishi kadiri wanavyoishi, minal a'wami fi hadhihi alhaya, ndani ya miaka katika huu hai wa duniani. Wala yati fi khatiri alwahidi minhum, na wala haiingii kwenye akili ya mmoja miongoni mwa watu hao, an yakula, kusema maneno haya, alhamdulillahi ala ni'mati alislam, sifa njema zote zirudi kwa Mwenyezi Mungu juu ya neema ya Uislamu. Hujui kama Uislamu ni neema ya li'annahu la ya'udduha ni'ma. Kwa sababu gani hawezi kurudisha shukurani hiyo kwa Allah? Ni kwa sababu ule Uislamu hata hauhesabu kama yeye ni neema kwake. Wa huwa la ya'rifuha ni'matan aslan, na wala hajui kama Uislamu ni neema. Vipi atasema alhamdulillah ala ni'mati alislam? Ikhwata aliman, ndugu zangu katika imani, inna Allaha astafaka, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, waja'alaka minal muslimin, na akakufanya wewe ni miongoni mwa Waislamu. Fahadha a'zamu fadlin, hii ni fadhila kubwa, tafaddala bihi alaik, Allah ameiweka juu yako we mwanadamu. Fahmadillaha alayhi, rudisha shukurani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia neema hiyo. Hata yazidaka minhu, mpaka akuzidishie Allah kwenye neema uliyokuwa nayo. Wa hata yuthabbitaka ala alislami, na mpaka Allah akupe msimamo na umadhubuti juu ya Uislamu uliokuwa nao. Hata talqa wajhahu, mpaka ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa hali ya kuwa ni Muislamu.
Fa inna an-nasa yadhillun, hakika ya watu wanapotea. Ndugu zangu katika imani, kad yadhillu almar'u fi siyaqi almauti, hakika wakati mwingine mtu anapotea, anakuwa kafiri, anakuwa ni asi, mwisho karibia anataka kufa. Fakad thabata fil hadith, namaliza hadithi yangu ya mwisho hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fa inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu nyinyi wanadamu, hakika ya mmoja wenu nyinyi Waislamu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika atakwenda kuyafanya matendo ya watu wa peponi. Atakuwa anasali, anafanya kheri mbalimbali, anafanya ibada ya kila aina, mambo ambayo yatampeleka kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Hata la yakunu bainaha wa bainahu illa dhiraa, mpaka itakuwa baina yake yeye na pepo hakuna umbali wake isipokuwa ni dhiraa moja tu ya kuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitamtangulia baada ya hapo kitabu. Kila mmoja anapokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake, kuna mambo manne huwa anaandikiwa na Allah jalla fi ula. Huwa anatumwa Jibrilu alayhi salam au anatumwa malak, anakwenda kwa mama yule kumwandikia mtoto yule ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake mambo manne. Awalan ajaluhu, kwanza siku yake ya kufa. Pili, ataandikiwa rizquhu, ataandikiwa riziki yake mwanadamu yule. Tatu, shaqiyun. Nne, saidun, ataandikiwa huyu mtu ima ni mwema hapa duniani au atakuwa ni muovu. Haya mambo manne mimi na wewe tuliandikiwa tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Allah ndio mwenye kujua siku gani utakufa. Allah ndio mwenye kujua kiwango cha riziki alichokuwekea. Hata ukahangaika, ukaiba, ukaua, ukanyang'anya, Allah ndo anajua riziki yako aliyoiweka. Lakini pia Allah ashakuandikia wewe utakuwa ni muovu ama utakuwa mwema kwenye hii dunia. Sasa leo mtu ameyafanya matendo ya peponi mpaka yeye na pepo ni dhiraa moja tu kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kinamtangulia kitabu. Kama aliandikiwa ni mtu muovu katika tumbo la mama yake, tayari kitabu kinamtangulia, anaanza kuwa muovu mtu kama yule. Fayamalu biamali ahli an-nar, ataanza kuyafanya matendo ya watu wa motoni. Fayadkhulu an-nara, na ataingia motoni mtu huyo. Allah atuepushe na masala haya. Ndiyo maana hapa mwanadamu unatakiwa urudishe shukurani kwa Allah juu ya neema ya Uislamu. Hebu angalia ndugu yangu katika imani, miaka yote wamfanyia ibada Allah jalla fi'ula, mpaka imefika labda bado mwaka mmoja kuondoka duniani, mwezi mmoja, wiki moja, unakwenda kuyafanya mambo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula. Pengine unakwenda kufanya shirki ambayo yukhrijuka anil islam, inakutoa ndani ya Uislam, fatakunu kafira, unakuwa ni kafiri. Wallahi unakufa hali ya kuwa unakwenda ndani ya moto milele. Wapenzi katika imani, hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 7454, Muslim kaipokea kwa nambari 2643. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, maisha yote kwa ujumla tunayoishi ndani ya dunia ya Allah yanatakiwa yawe ni ibada. Kwa sababu gani? Hii pumzi mimi na wewe ambayo twapumulia, wallahi Allah atakwenda kutuuliza. Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo ya Kiyama kutokamana na neema hii ya pumzi. Allah atakwenda kutuuliza. Leo nakupa mfano mmoja. Angalia yule mtu ambaye hali yake iko mbaya, amepelekwa akalazwa ICU. Mtu kama yule, kila siku ya Mungu kuna kiasi cha pesa kunahesabiwa. Hata akiwa ni mwezi mmoja, waweza kushangaa mamilioni ya pesa anakwenda kuyatoa baada ya kupona.
Kwa sababu alikuwa anapumulia pumzi ya wenyewe. Leo mimi na wewe tushajiuliza, hii pumzi ambayo mimi napumua, alafu naenda kumuasi Allah jalla fi'ula, nazini mimi, na lariba, nanywa pombe, nafanya kila aina ya machafu, hali ya kuwa napumulia pumzi za Allah. Hal sa'alta nafsak? Ushaiuliza nafsi yako hata siku moja kwamba Allah hatakwenda kukuuliza juu ya pumzi hiyo? Umar anasema, lau annana idha mitna turikna, lau sisi wanadamu tutakapokufa tutaachwa, hakuna hisabu, hakuna chochote, hakuna masali. Lakana almautu raha, haya mauti yangekuwa ni raha, ala kulli hayyin, kwa kila aliyekuwa hai. Mtu engeua, akanyang'anya, akazini, akijua ni kifa habari imefanya nini, imekwisha. Walakinana idha mitna bu'ithna, lakini tunapokufa tutakwenda kufufuliwa. Wanusala an kulli shay, tutakwenda ulizwa kila kitu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.